Nimepokea kabrasha. Kabrasha nimeliona lina sehemu mbili, ni kama bajeti yetu ya kawaida, kuna mapitio, lakini pia kuna bajeti yenyewe ya 23/24. Nategemea mmepitia kwa kina na tayari mna mapendekezo na maoni mbalimbali, ili wanapoandaa bajeti TARURA wazingatie kwamba ile nafasi tuliyopewa na serikali kama madiwani kutoa maoni yetu na mapendekezo yetu yanayoaksi matakwa ya wananchi kule kwenye maisha yao kule vijijini wanakoishi.
Budget inaitwa constrained budget, nyingine non constrained budget. Kuna budget yenye ukomo na budget isiyokuwa na ukomo. Kwa hiyo sisi tunaandaa bajeti mbili, kisha zituma kule wanatumia ukomo sasa budget. Kwa hiyo unakuta waheshimiwa madiwani wali ofisi ya TARURA isema walete barabara kwanza katengeneze kila diwani barabara labda mbili mbili au tatu, tukazituma kwenye non constrained budget, ile budget ambayo ina ukomo. Na mara zote zilizokuja kuombewa matengenezo tuzituma kwenye non constrained budget zikaenda. Lakini kwenye kurudi ikaja na budget ya ukomo. Kwa hiyo inapokuja budget ya ukomo, zile non constrained budget ilikuwa ni bilioni 4.6 ambazo hazina ukomo. Na maana barabara zote mlizoleta tulizituma kama hivyo zileta. Wakatuma constrained budget ile yenye ukomo kwamba tuwe na bilioni 1.6. Kwa hiyo hapo sasa tunaanza kukata barabara ili tuweze kutali na ile ceiling ya serikali ya mfuko wa barabara.
Ile miradi. Watu wanafika kwenye maeneo yetu kama wavamizi. Mwananchi anauliza, we kiongozi unauliza. Magari yanaingia, hawaingii kwenye ofisi zetu kuripoti kwamba tumekuja kufanya nini. Wanapaswa wafike kwenye ofisi zetu, waripoti, watueleze tumekuja kufanya kazi moja, mbili, tatu.
Nataka nitengeneze barabara ipitike na watu wafaidike na hela ya serikali.
Mwaka huu tunaomalizia nilipewa meta 900 tu, lakini mpaka sasa sioni kinachoendelea.
Kampuni sio mabaya, anaajiri mtu mbovu mwenye tabia mbovu, yeye anafikiri anaenda naye kufanikisha, lakini kumbe mwisho anamwangusha.
Kiongozi mkubwa labda mheshimiwa diwani unawasiliana na TARURA, ndio inawasiliana na aliyemweka ile mtu, tunaenda site kuangalia tatizo lililopo kuliko kujizana kibarua mwisho kaleta shida pale site. Kwa hiyo tunawasiliana kutoka juu kushuka mpaka tunamfikia ile kibarua aliyefanya kosa kwa kutumia utaratibu wa mawasiliano.
Fika kwangu utaona na mimi nitawaambia ukweli. Na manager wa TARURA aliagizwa acompile report. Nafikiri tunapokwenda kwenye kikao cha budget cha road board, wanataka wapate hizo barabara zipitishwe, kwa sababu lazima zipite kwenye RCC.